Hebu basi ni kuarifu matumizi ya mashine ya aina hii hususan katika mataifa ya nje. Kwanza kabisa ni mashine ambayo inayosaidia sana katika masala ya usalama katika jamii. Mfano mzuri ni katika maeneo ya Marekani kule na kama vile vile katika mitaa mbalimbali ambayo usalama hauko nchini Canada. Mashine hii inatumika vyema kabisa katika kuhakikisha kwamba kuna usalama katika jamii. Vile vile katika kutunza anga za mataifa mbalimbali hususan Marekani imekuwa ikilaumiwa sana. Kando na kutunza anga, imekuwa pia ikiingilia masala ya siri za mataifa. Kwa mfano, imetumika sana katika maeneo ya Pakistani kule na Afghanistan ili kufuatilia mienendo ya wale ambao wanaotambulika kuwa waasi katika maeneo yale, hususan katika sehemu ya jeshi. Vile vile imekuwa ikitumika katika kulinda swala la usalama na vile vile kufanya mashambulizi kando na kukusanya taarifa za siri. Mtazamaji, ni mashine ambayo pia vile vile imetumika sana katika utafiti. Utakuta kwamba wanasayansi mbalimbali wamekuwa wakitumia mashine hii katika kuendeleza tafiti ambazo wamekuwa wakizifanya, iwe ni angani au maeneo yote pale, kukusanya taarifa muhimu hususan za masala ya hali ya anga na mabadiliko ya hali ya anga na vitu kama hivi. Ukija kwenye uokozi wa maisha, mtazamaji, imetumika sana, maanake unakuta kumekuwa na majanga mbalimbali. Kwa hiyo mashine hii pia imekuwa ikitumia katika kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya wengi tu, ili baada ya kumulikwa mahali waliko, basi misaada inakuja kwa upande wao vile vile. Kumbuka pia ni mashine ambayo imekuwa ikitumika kwa ukubwa zaidi, mashine zile kubwa zake kubeba mizigo muhimu, kwa mfano vyakula tuseme, katika maeneo ambayo kumekuwa na mtafaruku, labda vita vinavyoendelea, basi mashine kama ile ikitumika katika anga zile na kuangusha chakula na kuwasaidia watu ambao wamefikwa na majanga kama ya vita na mambo kama hayo. Na hatimaye katika masala ya usafiri pia imekuwa ikitumika sana, manake ukiangalia katika sayari tofauti na ulimwenguni imekuwa ikitumika kwenda katika sayari tofauti kuangalia, je, kuna idhibati zozote za hali ya maisha ama kuna uhai unaoendelea katika maeneo yale. Basi ni mashine ambayo imekuwa ikitumika vyema kabisa katika kuleta manufaa kama haya hapa ulimwenguni na hata kuwasaidia wanasayansi na mambo kama hayo. Tukirudi